Hello, it's your girl here, Janet. Katika pita pita zangu leo nimekutana na mrembo yule mmoja ya wadau wa lile tamasha letu ambalo linaelekea ukingoni. Ngoja tumsikilize, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Hello, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Latifa.
Unasoma kozi gani?
Business Administration.
Business Administration. Kwa nini business?
Kwa sababu naipenda, of course inanisapoti kwenye masuala yangu mimi ya biashara. Of course mimi ninapenda biashara, so nasoma business administration kwa sababu nahisi itanisapoti mimi kwa upande wangu wa kufanya biashara.
Bila shaka unatamani kuja kuwa mfanya biashara, si ndio?
Yeah, natamani sana.
Kwa ufupi, kuna mdogo wako leo yuko form 2 anatamani kweli kuja kufanya biashara. Je, unamshauri nini au labda kitu gani cha kumshauri au labda cha kumueleza kwamba wakati unaanza biashara unatakiwa kuanza uwe unatakiwa uwe na nini, uweje, yani hivyo muelezee kidogo ili apate naye ujuzi.
Cha kwanza unatakiwa uwe proud wewe mwenyewe na mawazo yako, kwamba mimi nimechagua kuwa mfanya biashara, natamani kuwa mfanya biashara. Inabidi uwe proud na mawazo yako. Kitu kingine inabidi umshirikishe Mungu. Out of kumshirikisha Mungu, inabidi uwe na watu wa karibu ambao wewe unaona ni watu sahihi wa kukusapoti kwenye hilo wazo lako la kufanya biashara. Pia hapo hapo inabidi uzingatie masomo unayosoma yanaendana na kile unachotakiwa kukifanya. Wewe unafanya biashara, je, unasoma masomo ambayo yanakusapoti kwenye biashara?
Asante sana, lakini pia nipo leo kwa ajili ya kukuuliza maswali. Nadhani unajua kabisa kwamba tuna tamasha hapa mbele yetu ambalo linaelekea ukingoni la Mr. and Miss TAA. Je, wewe kwa upande wako unasemaje kuhusu Mr. and Miss TAA? Wewe unaelewa nini kuhusu jambo?
Mimi ninavyoelewa Miss ni wale walimbwende tunasema sisi hapa, tunaona kuna ma Miss International huko, tuna mama Miss Tanzania, kuna ma Miss Central Zone. Kwa hiyo tunaposema Miss TAA ni wale walimbwende wanaotoka kwenye chuo chetu.
Aha, asante. Lakini pia je, wewe ungepewa hiyo nafasi ya Miss Tanzania, ya Miss TAA, je, ungebadilisha nini chuoni kwako hapa TAA? Ungebadilisha kitu gani?
Kwa upande wangu mimi ningepata hiyo fursa au ningefanikiwa kuwa Miss TAA, cha kwanza mimi ningebadilisha mtazamo kwa wanafunzi kwa kutumia programu mbalimbali kuwaelezea kuhusiana na elimu ambayo itawafanya wenyewe wajiamini, waweze kujishughulisha na masuala ya kijamii, kiuchumi, hivyo chuoni. Kwa mfano, mtu unaweza ukapata nini tangazo sehemu fulani, ukaenda ukatangaza, tayari wewe umeshakuwa brand ambassador, umeshajishughulisha kwenye masuala ya kijamii.
Kwa nini wewe hujachukua hujajisajili? Kwa nini mpaka sasa hujajisajili eh? Naoni una sifa zote au wewe yaani unaamini nini katika Miss TAA? Kwa nini hujajisajili?
Una uhakika sijajisajili?
We, kama umejisajili bwana, huyu alikuwa ni mmoja ya wadau wale la hili jambo letu la Mr. and Miss TAA. Ungana nami katika pitipiti zangu tukutane na watu wengine, wao wanaonaje katika jambo letu hili ambalo linaelekea ukingoni.